Disemba 6 mwaka 1994 akamvua waziri mkuu Malecela na Kolimba akapokonywa ukatibu mkuu wa CCM. Rais Mwinyi na Malecela hawakuweza kujibu hoja za Mwalimu Nyerere waziwazi kwa heshima ya Mwalimu, lakini Kolimba akawa anapenyeza hoja zake kwenye magazeti ya chama. Mwaka 1997 Horace Kolimba aliyekuwa mbunge wa Ludewa kupitia CCM alienda Dodoma kuitikia wito wa kamati kuu ya chama chake kujibu tuhuma za kauli yake aliyoitoa kwamba Chama cha Mapinduzi kimepoteza mwelekeo. Kauli hiyo, ingawa ilionekana ya kijasiri ya kuongea bila kumwogopa Nyerere, ilionekana imejaa usaliti ndani yake. Kolimba alifika Dodoma na akafariki wakati mchakato wa mahojiano ukitarajiwa kuanza. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilipotangaza uchaguzi mdogo, Mchungaji Mtikila akaona hiyo ni fursa. Akahamia Chadema baada ya chama chake cha DP kunyimwa usajili kutokana na kudai kuwa ni chama cha Tanganyika na sio Tanzania. Katika uchaguzi huo Mtikila hakushinda, na hapo hapo akaanza kutoa shutuma nzito dhidi ya Chadema. Chadema ikamfukuza. Lakini pia alijitokeza hadharani na kudai kuwa kamati kuu ya CCM ndiyo iliyosababisha kifo cha Kolimba, kwani masaa 4 kabla ya Kolimba kuingia kwenye mkutano ule alikuwa ni mzima wa afya. Hivyo akalitaka shirika la uchunguzi la Uingereza Scotland Yard lije Tanzania kufanya uchunguzi. Kufuatia matamshi hayo ambayo yalianza kujenga hisia mbaya kwa wanajamii, jeshi la polisi likamkamata Mtikila na kumfungulia kesi. Na mwaka 1999 Mtikila alihukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela baada ya kushindwa kuleta ushahidi ambao ungethibitisha maelezo yake kuwa ni kweli kamati kuu ya CCM ndiyo iliyomuua Kolimba. Na Mtikila alitumikia adhabu hiyo katika gereza la Keko na alikata rufaa katika mahakama kuu na mahakama ya rufaa, lakini rufaa zote mbili zilitupwa na mahakama hizo za juu nchini kwa sababu waliona rufaa za mwanasiasa huyo hazina msingi wowote. Hiyo ni ishu ya Kolimba na Mtikila. Sasa turudi kwenye suala la mgombea binafsi, ambapo itakumbukwa kwamba uchaguzi wa mwaka 1995 haukuwa na mgombea binafsi, ingawa ni hoja iliyoibuka na kuzungumzwa sana tangu mfumo wa vyama vingi uliporudi mwaka 1992, kwani serikali iliendelea na msimamo wa kumkataa mgombea binafsi, ikieleza kuwa lazima kila mgombea awe mwanachama wa chama fulani cha siasa. Tukirudi nyuma kidogo, mwaka 1993 Mchungaji Mtikila aliamua kufungua kesi ya kikatiba katika Mahakama Kuu Kanda ya Dodoma. Jaji Lugakingira akakubaliana na Mtikila kwamba kugombea kama mtu binafsi ni haki ya kila raia kwa mujibu wa katiba, yaani haki ya kuchagua viongozi na haki ya kugombea uongozi. Mahakama hiyo ikaamua, lakini mwaka 1994 wabunge wa chama tawala walishinikiza hoja ya kufanya mabadiliko ya 11 ya katiba katika ibara ya 34 kwa kuzuia wagombea binafsi. Mwaka 2005 Mchungaji Mtikila alifungua kesi Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kupinga marekebisho hayo. Wakati kesi inaendelea, ukaja uchaguzi mkuu ambao ulifanyika Disemba 18 badala ya tarehe ya awali ya Oktoba 30 kutokana na mgombea mwenza wa Freeman Mbowe kupitia chama cha Chadema, Jumbe Rajab Jumbe, kufariki siku 4 kabla ya uchaguzi. Mchungaji Mtikila aliamua kuchuana na Jakaya Kikwete, Freeman Mbowe na wengine katika mbio za kuingia Ikulu. Mwezi Mei mwaka 2006, jopo la majaji watatu chini ya jaji kiongozi Amiri Manento lilikubali hoja za Mtikila na kuruhusu uwepo wa wagombea binafsi. Hukumu hiyo ikamfurahisha Mchungaji Mtikila, lakini furaha hiyo ya kuwepo kwa mgombea binafsi ilipita kama upepo, haikudumu. Kwani mwaka 2007 serikali ilikata rufaa dhidi ya uamuzi wa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam yaliyoruhusu kuwepo kwa mgombea binafsi. Baada ya kushindwa, mwaka 2009 kwa mara ya pili serikali ilikata tena rufaa. Jopo la majaji chini ya Jaji Mkuu Agustino Ramadhan lilisikiliza kesi hiyo, ambapo serikali ilidai kuwa hakuna mahakama yoyote nchini yenye uwezo wa kisheria kusikiliza kesi inayotaka mgombea binafsi na kudai kuwa mahakama za chini zilikosea. Badala ya kutafsiri sheria, wao walijipa mamlaka ya bunge ya kutunga. Mwezi Juni mwaka 2010 hukumu ikatoka kuwa suala la kuwepo kwa mgombea binafsi ni ishu ya kisiasa na sio ya kisheria. Mtikila hakupenda hukumu hiyo. Juni 2 mwaka 2011, Mtikila aliamua kukata rufaa katika Mahakama ya Haki za Binadamu ya Afrika jijini Arusha. Na katika rufaa hiyo akashinda, kwani mwaka 2013 mahakama hiyo ilikubali hoja kuwa Tanzania ilikiuka haki za raia za kushiriki moja kwa moja kwa kuwalazimisha raia kuwa wanachama wa vyama vya siasa ili wapate kibali cha kugombea urais, ubunge na uongozi katika serikali za mitaa. Mahakama hiyo pia ilitaka Tanzania kuchukua hatua za kikatiba na kisheria kutibu suala hilo. Mwaka 2015 mgombea wa CCM John Pombe Magufuli alishinda urais wa Tanzania, na Mungu hakupenda Mtikila ashuhudie tukio hilo, kwani akiwa anatokea Njombe kwa shughuli za kampeni akapata ajali Chalinze. Akiwa na miaka 65, mwanasiasa huyo akahitimisha enzi yake hapa duniani. Udhaifu wake wa kutoa kauli tata, zingine zinazoonekana ni za kibaguzi, ulimrudisha nyuma Mtikila. Akawa ni mtu anayeshinda mahakamani. Alifungua kesi nyingi ikiwemo ya wananchi wa Tanzania bara kuruhusiwa kwenda Zanzibar bila pasipoti, lakini pia alifunguliwa kesi nyingi za uchochezi, zingine alishinda na nyingi zilifutwa. Mwandishi wa habari nguli Happiness Katabazi anasema moja kati ya kesi iliyowaacha hoi wa Tanzania ni kesi ya fidia ya shilingi bilioni 1 ambayo Mtikila aliifungua dhidi ya askofu mkuu wa kanisa la Anglikana Dr. Valentino Mokiwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Mtikila alidai kuwa kuna siku aliitwa na askofu kuitikia wito wa kujieleza kuhusu tamko lake kwamba kanisa hilo linajihusisha na ufisadi. Muda mfupi baada ya kikao kuanza, Askofu Mokiwa ambaye alikuwa na wenzake 7 alisimama na kuwataka wajumbe wote wakaguliwe kama kuna mtu ana kinasa sauti. Baadaye Askofu Mokiwa naye alisimama na kuungana na wenzie kuwakagua kina Mtikila baada ya kuhakikisha kuwa mlango umefungwa. Ndipo hapo Mtikila alidai kuwa alipapaswa makalio yake, kitendo ambacho alidai kilimletea mfadhaiko na aibu katika jamii, pamoja na kupata shinikizo la damu mara kwa mara na matatizo ya moyo kila mara anapokumbuka kitendo hicho. Huyo ndo Mtikila. Oktoba 29 mwaka 2025, Watanzania watashiriki zoezi la uchaguzi mkuu kumchagua rais, wabunge na madiwani. Mchungaji Mtikila aliyezaliwa mkoani Iringa mwaka 1950 yupo kaburini, huku masuala aliyoshinda mahakamani kipindi akiwa hai ikiwemo mgombea binafsi bado hayajapatikana.
Nimenena maneno mazito, ni kweli, na hukumu imenena. Lugha niliyotumia si nyepesi, si tamu, lakini ndio kweli. Na wajibu wetu ni siku ya mwisho nitatoa hesabu, kwa nini hukusema? Kwa hiyo nitaunganishwa na wezi na majambazi, niende huko ambako sistahili. Why? Lazima niseme ili siku ya mwisho nipate ujira.